Rafiki yako. Yeye ndio informer wako. Ni rafiki yako ama informer? Yeye ndiye alikupea information ya shimo zetu. Ongea haraka bana. Ni yeye.
Ni yeye.
Kwa hivyo yeye ndio informer.
Hapana. Ni sisi tulifanya utafiti yetu.
Ngapi mnajua?
Na mlijuaje?
Na mlijua aje?
I smell a rat, I smell a rat. Mko na insider pande yetu.
Ndio hiyo sasa.
Wazee, kuna wasaliti miongoni wetu. Nani anamwaga mtama kwa kuku wengi?
Haiwezi kuwa tu mlijua shimo yetu. Hiyo ako na one na hiyo shimo inakuanga secret sana. Ukose mtu aliwaambia. Tunatoa kidney zenyu zote mbili. Zinaenda India.
Nisikize na unisikize makini.
Nasikia nikiwa nimelewa.
Biashara zangu,
Mkubwa, nimelewa.
Unaongea nini?
biashara zangu.
Naweza nitoroka.
Unaongea nini huyu?
Dave, kuna situation zingine tafadhali, ukiwa umezingirwa na watu wabaya. Watu wabaya huwa hawana akili timamu na huwa wanakutafutia kisababu tu. Sasa kuna vitu vingine ambao wakiongea una ukopi ule mwenzako yuko pale anafanya nini, amenyamaza nyamaza, ama ukiwa uko peke yako nyamaza tu, wasikize mpaka wakuulize swali ndio ujibu. Sasa hapa huyu Bravo alikuwa yakuambia upeane message ya kwamba anataka kuambia upeane message ya kwamba wanataka Njagina na nani. Akiwaambia unanisikiza na wewe unamwambia nakusikiza vizuri nikiwa nimelewa. Hiyo ikawa ni kama ni utani. Akaendelea kukuambia na wewe ndio huyo. Nimelewa jamani, nani atanitoa hapa? Nani atanisaidia hapa? Sasa vitu kama hiyo pale ndio unawapea ideas. Hata kama walikuwa wasiende na wewe, wanasema oh, unataka tukutoe hapa, acha tukutoe. Oh, unasikia ulevi, acha tukutoe lock. So waona wamekwenda kukuletea vitu vingine ambao unakunywa unachemua. Ni vitu gani hiyo? Mpaka mwisho wanasema kama utakuwa alive useme hii message. Na unajua wakati walikuwa wanakuelezea, kama ungenyamaza hiyo yote wangekupatia hiyo vitu. Si ni kama jana pia unaona walikuwa wameanza kwenda, wewe ukaanza kuchukua simu kupiga. Ni sawa, akili yako ilikuambia hivyo. Mtu mwingine anaweza dea hivyo. Unajua mtu akiwa ako kwa situation anakorogeka, baadaye akirudisha fahamu anajiuliza nilikuwa nafanyaje? Walikuwa wameanza kwenda tayari, wewe ukachukua simu vile ulianza kupiga, ukawachefua, ukawachefua, ndio wakaanza tena. Zingine ulikuwa unasaidia kama ile wakati walitaka waseme utoe pesa, ndio hapo ndio ukachukua simu ukaanza kupiga pesa. Sasa hawakutoa, lakini wakakushughulikia, wakakumbuka haya mambo mengine, wakakumbuka haya mambo mengine nini na nini. Haya, mpaka ikabidi waendelee kukaa, Gerard akawapata. Ni sawa tu, ni mtihani, mtu hajui cha kufanya saa zingine. Huwa baadaye ukisharudi sober, ukicalm down unajiuliza nilifanya nini mimi? I wish singefanya hivi. Wanasema wishes comes after. Ni sawa. Mungu atakusaidia, Mungu atakusaidia na atakukumbuka. Ningependa kusema hivi, mwanzo namshukuru Apostle Joshua, ameona vile mtoto wake David anapitia na akaingililia kwa maombi, na tulianza kiroho vile hii mambo ilianza, tulianza kumwombea Dave, na kwa uhakika tumeona kweli Mungu anafanya mambo yake. Unajua Mungu si yule anafanya haraka like sahi sahi. Kuna challenges zingine ambazo Mungu huwa anakuacha upitie, watu waone vile ulivyopitia, alafu sasa Mungu akija ukianza ku give up, ndio Mungu anakuja anaingilia hapo mwisho mwisho, ili watu wote wamuone, waone mkono wake, kwa sababu akifanya tu saa hiyo hatajulikana, lakini inabidi akuache pale upitie mwanzo, alafu baadaye atajitokeza ili watu wote waone kweli Mungu yuko. Unaona? Na challenges zingine ukipitia ni Mungu anakutayarisha, kwa sababu challenges leads to victory. Kuna challenges zingine Mungu anakutayarisha, na kila challenge inakuja na baraka yake. Challenge ndogo inakuja na baraka ndogo, challenge kubwa inakuja na baraka yake kubwa.
Kama Dev hii yake anapitia ni challenge kubwa sana ambayo italeta baraka kubwa baadaye. Na hizo baraka zenyewe, the higher you go, the tougher your temptations. So lazima hizo baraka zikija kubwa, je, utaweza kuzitunza? Ama utaweza ndio utaweza kuzitunza ama zitakuponyoka hivi hivi. Ndio maana inabidi upitie, ndio hata ukizipata ujue we hii kitu nilipitia hivi, sitaki mchezo. Unaona? Sitaki mchezo. Sasa hapa Dev anavyopitia hivi vyote, si ati kuwa Mungu haoni. Alimtuma na anaona vizuri sana. Tumeona tu mkono wa Mungu, kila ukiangalia unaona Mungu tu yuko hapo. Kumbuka juzi ile siku risasi ilipita kwa kichwa ya Dev. Yaani shimo ilikuwa tu pale, mguu wake ukaingia ndani, akaanguka chini. Ilipita kwa sikio hadi alisikia ile joto. Huyo si Mungu ni nani? Ile siku ingine vile huyo jamaa huyo mvuvi huyo alivyotoka na gani, hiyo nani, hiyo nini yake, hiyo machinery akaekelelea kwa kifua ya Dev hivi, yani alitokea from nowhere kama mwanga pap. Yaani hivi hakuna aliyemuona vile alivyokuja hivi tu ndio huyu kwa Dev hakufanya kitu. Si ni Mungu huyu? Ile siku walikuwa wana argue, hiyo siku wana argue hapo na hao maaskari walikuwa na makelele hao. Dev na Officer Charles ndio walikuwa target. Ilikuwaje? Hapo tu Dev angekula ringi hapo, lakini Mungu yuko. Unaona? Alionyesha mkono wake. Ndio hivi hivi pia tukiangalia hivi saa hii, usisahau Chorea kwa kuachwa kwao hao kumfuta kazi ni Mungu huyo. Hivi saa hii Chorea ako kivyake. Ni Mungu huyo aliingilia ndani. Kwa sababu hiyo siku tukirudi polepole vizuri, wakumbuka hiyo siku ambayo nani wakina Shampe walikuja kuiba kwa Dev, baadaye baadaye wakuja kumchukua babake. Hiyo ni vitu ilifanyika, wakarekodi zikaenda kule. Usisahau pia hao ni wakora, lakini wako na hao wakubwa wao, na hao wakubwa wao pia wana masharti. Kila nyumba ina masharti yake. Hata mimi najua kwenu pia kuna masharti. Kila nyumba ina masharti yake. Na hivi vipi pia vile hawa wanafanya mambo yao wana masharti. Okay, niulize, kwa nini huyu Bravo alivyoingia kwa hiyo ofisi ya Dev ameanza kuuliza kwenye kamera ziko, na ameanza kupasuanisha mataa akiuliza kwenye kamera ziko, na akisema I hope something is not recording here. Akatafuta akatafuta vile ni kama alikumbuka Dev, alimsikia Dev akisema hidden camera, hidden camera. Ni kama alisikia hivyo. Sasa baadaye akaanza kuuliza hidden camera ziko wapi, ndio Dev akamdanganya ni hiyo taa hiyo inamulika hiyo, ni hiyo kitu inamulika hiyo, ndio akavunja hiyo ya kwanza. Alipotaka kuvunja hii ya pili, Dev akamwambia usivunje hiyo, usivunje, akasikia akaachana nayo. Kwa nini hataki kurekodiwa? Kwa sababu anajua bosi wao wakiona hivi watasikia vibaya, kwa sababu ndio moto wazidi kuwaka, kwa sababu yale wanayofanya yanaendelea kutambaa mtandaoni, yanaendelea kuwataja wale wakubwa wao, wanatajwa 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 wanatajwa. Sasa pia hao hawaoni vizuri. Kumbukeni Chorea ilifika mahali hakuwa anatuma tena mavideo. Hapo ndio dawa yake ilikuwa yachemka. Hakuwa anatuma tena mavideo. Ile siku Chorea ali nani Mofa alipiniwa location na Champe. Ndio uadui wao ulianzia pale. Champe alituambia nini? Alisema baadaye Chorea alikuja angalia kwa simu akakuta si mimi ndio nilituma hiyo location, ni yeye mwenyewe. Si wakubwa wake wakajua alituma location. Si wakubwa ndio hao wakamfuta kazi. Si unaona jina yake haitaki kutajwa, hawataki hata kusikia hiyo jina. Usisahau pia kule police station pia hawa wameambia mapolisi kule, yaani wale wao ambao wanaungana nao kwa hii mambo, wakiweka watu ndani wanatoa. Usisahau pia huyo Chorea naye kule hataki kutajika huko. Hivyo hivyo, huyo si Mungu ni nani? Si ni Mungu huyo? Kwa sababu sasa hapa Chorea yuko kivyake, anafanya mambo yake. Na hawa wako na hao, hawa wako na yao pia wanayafanya. Sasa huyu Chorea, Mungu yuweza fanya mambo yake mkatae kuamini. Mungu tu atafanya mambo yake na kwambie, tulieni tu, nitakuja kuwakumbusha niwaambie si niliwaambia. Mimi uzuri wangu nitawakumbusha tu, tena nitawatuma kwa hiyo video niwaambie, wakumbuka hiyo video fulani hivi niliwaambia nini? Huyu Chorea atakuwa akifanya mambo yake, watu wake wakishikwa, anaendea kwa wale wale polisi ambao alizoea kufanya nao.
Na hao polisi nao washakatazwa jina ya Chorea isitajwe hapa. Wewe ngoja uone vile kizungumkuti kitakuwa pale, ngoja uone vile kibao kitaanza kugeuziana hapo. Watageuziana vibao hapo. Kwa sababu hapa itabidi sasa pesa, si wanapenda pesa, itabidi Chorea na Chorea si yojua kuhonga na si ana mdomo wa kunini wa kutengeza maneno, si Chorea atakuwa yuwapa pesa, wanamtolea mtu wake. Haya, na hawa nao pia wakisikia pia Chorea amewalipa pesa kule, utaona wataanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe. Kuna maombi ingine ambayo unatuma unasema, Lord, send the spirit of confusion, let them fight themselves. Unaona, hakunaga, kila situation ina maombi yake. Ni wewe tu kukaa chini utulie tu ufikirie. Hapa hakuna kuchanganya. Tulianza na maombi, tuendelee na maombi. Ndio kuna watu wengi wanatamani, wanasema oh, daktari aingilie ndani. Tuendelee na hiyo gia, tuendelee hapo hapo. Huyu Mungu yuko tu huyo huyo. Tunatuma maombi ya kwamba let them fight themselves, let them fight themselves. Hapa tumekuwa tukiomba Mungu wa expose, si tuna exposiwa mpaka tuna exposiwa ya kwamba Chorea ametoka kwa hiyo timu. Hapa ni confusion, tunatuma spirit of confusion, let them fight themselves. Tumeanza kuona pale huyu anasema kuna insider hapa, huyu Bravo anasema kuna insider hapa. Wanaanza kujishuku wenyewe. Mungu anaweza leta kisababu kiwe kisababu kinaonekana kani kidogo, lakini kwao kiwe kikubwa zaidi. Kumbuka hata kwa maisha, hata kwa mandoa, tule tu vitu tudogo tudogo ndio huwa tunafanya watu wanakosana sana, na yale makubwa watu husameana, lakini tule tudogo tudogo ndio huwa sasa ndio tunakaa tukubwa sana. Sasa pia hutu tudogo tudogo hutu tuweze result kwa kitu ingine kama ile imemfanya Chorea. Chorea amefanya nini? Chorea ameeliza watu wamefanyaje? Amefanya nini? Chorea ndio mwanzilishi wa haya mambo. Sasa hii yuko wapi? Si yuko peke yake. Sasa hii anafikiria vile ataanza kujua ni maaskari gani ataanza kudili na wao. Na hao hao ambao wako kwa hii corruption hao ndio hao hao ambao hawambaki nao. Chorea sasa hana. Na Chorea naye pesa, wanasema money talks. Wanasema money answered all things. Chorea atakuwa na walipa pesa wale hawatakata, watachukua. Bravo akisikia wamechukua, they now start fighting themselves. Wanaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, si wale maofisa na hao wakina Bravo na wakina nani, they will start fighting themselves. Ukute sasa hata si ajabu huyu Chorea, si Chorea ashajiondokea ako na mambo yake huko. Ukute sasa hawa wengine ambao wako kwa Bravo waende huko kwa Chorea, wawachane na hawa. Juu kule ukimess up tu you are done. Usifikirie vile wanamtafuta nani Njagi na wanamtafuta Champe, usifikirie wanamtafutia kwa uzuri. Hawamtafutii kwa uzuri. Si ati wanatafuta tu kwa sababu watu hao wana kiu ya kuwacharaza. Wana kiu ya kuwatandika. Wajua ni kwa nini? Champe alionekana kwa kamera, si alisema maisha yangu jamani, msikuwe mna record. Wakarekod, akasema maisha yangu yako hatarini hawa, Bravo huyo ni Bravo, Bravo achezeki, ule hashikiki yule. Haya, Bravo mwenyewe ndio huyu, yuamtafuta nani? Juu aliona, yuatafuta Champe na anasema ana pesa zake. Juzi tu tuliona hiyo siku Champe akitoka, wale wavulana waliosindikiza wakina Freddy wakiwapeleka pale area 1 pale wakina Champe walikuwa. Champe kalicall shots kakisema nini? Wewe nyinyi wote ambao mmeleta hawa hapa, endeni huko leo mtakunywa maji leo. Leo mnakunywa maji huko. Hata na huyo Masai, na Masai ana cheo. Si hii nini hii mtandio ya kujifunika kwa kichwa hii, hata kitu ambayo inafanya ya watu kuswali nayo, ndio wao wanafanya matambiko yao ya kufanya nini? Ya kukula kiapo nayo, ya kuonesha kama huyu amekula kiapo na ndio mkubwa. Lakini huyo huyo Champe alimwambia huko ule Masai wakwenda wakunywa maji. Mungu wao akawasaidia, Champe akaja hivi. Lakini bure kama Champe angebaki kule, wale wangekunywa maji. Hawa wavulana wanasema nini? Tunatupa wengi hapa ambao wanasaliti. Kwa sababu tushakula kiapo. Wale ambao wanasaliti wana iko kwa maji huko. Usifikirie Champe yatafutwa bure na Njagi. Njagi alivyokuja alisema yote. Si alisema Land Cruiser inaleta vyakula na madawa huko na mabunduki. Si tumekuwa tukiiona. Si alisema V8. Si alisema na Volkswagen, Kabiton. Hai, na gari ya bendera, si aliyasema? Na akasema kila kitu vile alisema. Sasa hiyo yote pia alisnitch, bado naye ana kesi ya kujibu huko. Si ati wanawatafuta bure.
Na wanatafuta hawa watu vile walivyo hawana akili na vile walivyo self-centered, wanasahau ya kwamba huyu Njagi alikuwa ni mtu wa Dev. Walimtoa wapi ama walimjulia wapi? Si walimjulia kwa Dev. Wanasahau kuwa huyu Chambe alikuwa pia wanani wa Dev. Lakini wanamlilia kambe, yani wako self-centered kabisa, selfish, yani wako wanajifikiria wao tu. Huyu Chambe alikuwa wa nani? Si alikuwa wa Dev? Wao tu, hata mtu mwenye anafaa kulia hapa ambaye ni victim ni huyu Dev, manake wamechukua kila kitu yake. Si wakija wanachukua nini? Wamemchukulia babake, wamemchukulia wafanyikazi wake, wamechukua na maofisa wake. Dev hajawachukulia kitu. Sasa hapa maombi iliyoko ni mutaona wenyewe wakipigana wenyewe kwa wenyewe. Wallahi, trust me. Unaona hii siku ya leo, mark it. Mtakuja kuyaona na si kitambo. Watapigana wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu sasa vile washakuwa maadui hivi, washakuwa maadui. Unakumbuka ndio nimekubali vile nimemwona huyu akiambia wale usitaje hii jina ya Chorea hapa. Champe juzi alionyesha mfano aje kwa Freddy mpaka nikacheka. Alionyesha mfano akamshika Freddy. Freddy vile alikuwa anamuuliza na muinvestigate anasema na huyu Chorea, na huyu Chorea mbona hivi? Akasema wewe, akakapanda gia, wewe usitaje jina ya Chorea hapa. Sisi kule maofisa huwa tunawapiga, kakapiga piga kifua ya Freddy hivi. Sasa hawataki, yani wameambiwa hilo jina nao usilitaje hapa, hatutaki kulisikia. Na usifikirie kuwa Chorea naye yuko kule kiujinga ujinga, naye pia anacheza kama yeye, na maofisa ndio wale wale. Acheni watu wapigane wenyewe, tutume maombi watu wapigane wenyewe kwa wenyewe, wapigane wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu kila situation ikiwa unaangalia kule kwa kufanya, unaangalia vile utatuma maombi. Hapa ni wenyewe kwa wenyewe wapigane, kwa sababu nasi watapigana tu, ofisa ni wale wale, tena naregelea. Na kazi ni hiyo hiyo. Chorea hata kaa kwenda kuendelea na yake. Watu wake wakishikwa ni huko, atakuwa yuendea wao. Sasa Chorea wakikuta Chorea wanamshughulikia Chorea, wana double deal, wataanza kufarakana wenyewe kwa wenyewe. Na wataanza kufarakana na kuambia. Huku Chorea watafarakana na Bravo, na maofisa pia wakifarakana wao wenyewe kwa wenyewe na hawa hawa watu. Na usisahau watu wakianza kufarakana, mnasahau na yale ya muhimu mlikuwa mfanye. Mnabaki mkiconcentrate kwa yale yanayofanyika saa hiyo. Sasa hapa turudi kwa kina Dev. Sasa ndio nasema wafarakana wenyewe kwa wenyewe ni vile tu Dev hawana vichwa timamu saa hii. Vichwa vinazunguka namna hii. Lakini Bravo amekaa akauliza, hiyo area hakuna mtu anaijua. Walijua juaje? Can you imagine kama wangesema ukweli ni Chorea aliyewatumia location, kungeendaje? Si hapo wangetoka hapo wakienda kumfuatilia huyo Chorea huko. Chorea ndiye aliwatumia location akamwambia njooni niko hapa. Alituma, si urongo, alituma location akasema niko hapa kujeni maumbwa nyinyi. Alituma, na ni vile tu hawa wamesahau na kusema. Wangesema tu ni Chorea aliyetutuma hapa, Bravo angetoka hapa akienda kumwandama. Hapo si unaona tayari moto unaanza kuwaka. Lakini walisahau, lakini haina shida. Bado Mungu ataleta idea ama kuna kitu kitatokea tu hapo ambacho watafarakana. Mimi nishaona vile watafarakana, nishaona vile watakavyopigana wenyewe kwa wenyewe, nimeona, na mtakuja nikumbuka, mtakuja kunikumbuka niliwaambia. Sasa huyu nani, huyu Gerard huyu, ama tuseme turudi hapa kwa Freddy, tuseme tuombe Mungu. Unajua Mungu huwa ana mambo yake vile anavyoyafanya, na tunaambia all things work for good for them that love God. Vile Dave amepigia Freddy, Freddy amezima simu. Unajuaje kama Freddy alikuwa anamshughulikia Charles kule yuko? Si tuombe Mungu iwe ni hivyo. Kwa sababu Freddy si mjinga hivyo, he's so smart and we thank God kwa hiyo akili yake. Maombi hayaendaki bure, hayataenda bure hivyo. Charles atakuwa safe kwa sababu Mungu ana search roho zetu, anajua roho ya Charles ilikuwa ni roho nzuri ya kutumikia watu, kusave watu. Sasa kama Charles ana save watu, Mungu naye ni nani hata msave? What God cannot do does not exist.
Na hakuna kinachomshinda Mungu. Hiyo tu. Tuendelee tu na hiyo maombi vile vile, tuendelee kuwashikilia na maombi. Na unasikia sasa huyu anasema vile wamemwekea hii drink, wamesema if you will be alive, wapigie simu walete Njagi na Chambe. Kumaanisha ile wamemkunyisha ni poison, na kumaanisha pia hiyo nani hiyo bomu wameseti pale kama haitalipuka. Na si unaona Mungu atasaidia tu. Msaidizi atatokea from nowhere. Ndio nakwambia Mungu yeye ukujia mara ya mwisho. Akujangi immediately ati leo hivi. Vya shetani ndio vya haraka. Shetani vyake anakupatia haraka, ukitaka anakupatia haraka na kinaisha haraka. Pia kia mwanadamu anakupatia ni kiharaka, kinakuta haraka, kinaisha haraka. Lakini cha Mungu ni cha milele. Mungu anza shakupatia ni ya milele, na Mungu huwa yake inachelewa. Na ikikuja naye inakuja kweli. Na mpaka watu wanajua ni kweli Mungu yuko. Sasa wacheni tuone vile Mungu yuko. Si ni sawa? Amini tu na tuzidi kumwombea Dave na tuzidi kuombea hawa wengine hawa wanaotajwa hapa ndani wawe salama, mshinde salama, na nawapenda, nawapenda sana. Kindly subscribe tu, ni subscribe tu, naomba tu, nibariki tu na kunisubscribe, nibariki tu na like, nibariki tu na ka comment hapo na maombi pia, tukumbuke kuwakumbuka wale. Mshinde salama, Mungu awalinde.